Yes, welcome again Electrical Training. So leo tuende tukaangalie main panel. Main panel ni panel ambayo inapokea power kutoka kwenye generator na transformer. So hii inakuwa ni main panel. Main panel inakuwa na protection device za kutosha ambapo tunasema ni overcurrent protection. Vile vile tunafungaga ni over voltage na under voltage protection. Hiyo ndio main panel. Main panel inakuwa na protection ya design hiyo. Sasa cable ndio hizi hapa, incoming cable zitakuwa nne, ambapo patakuwa na phase 1 nyekundu, phase 2 njano, phase 3 blue, alafu ya mwisho itakuwa ni neutral ambapo ni nyeusi, kwa kuzingatia color code ya old color code. Hii ni old color code. So hizi ndio cable zetu. Sasa so kwenye hii main panel katumia color code ya design hiyo ya red, tunaita red, yellow na blue, ambapo hizi ndio incoming. Sasa kwenye main panel, kwenye majengo makubwa, hizi main panel zinapokea cable. Kama patakuwa na generator, utafunga change over switch. Kwa maana hiyo hizi cable zimetoka kwenye change over switch zitaingia kwenye main panel, ambapo kwenye main panel huwa tunafunga overcurrent protection. Overcurrent protection ambayo tunamfunga ni huyu hapa ambaye anaitwa MCCB, Modern Case Circuit Breaker. Huyu ndio main circuit breaker ambapo atapokea power kutoka kwenye change over switch. Ikitoka hapo zitaingia kwenye sub. Kwa maana hiyo hizi zilizopo hapa ndio sub MCCB. Kwa maana hiyo hizi ndio zitapeleka baada ya cable kutoka kwenye main circuit breaker zitaingia kwenye hizi MCCB, zitaunganishwa. Hizi ndio zitapeleka power kwenye distribution board. Kwa maana hiyo mgawanyo wa load unaanzia hapo, utagawanya kulingana na load, na hizi MCCB zitakuwa na different rated current. Huyu atakuwa na 100 amps, huyu 125 au huyu 200, kulingana na load unayoenda kuifunga ni load kiasi gani. Kwa maana hiyo hizi nne za juu tunaita sub. Kwa maana hiyo hizi ndio zinapeleka power kwenye distribution board. Sasa hizi sub zinakuwa na 3 poles. Mara nyingi huwa napendelea kutumia 3 poles. Kwa maana hiyo utatoa phase tatu, ambapo kwenye phase tatu na huku utatoa neutral moja. Hii ndio bus bar ya neutral, ambapo utachukulia neutral moja utapeleka kwa kila distribution. Utaangalia distribution zipo ngapi na upeleke kiasi gani. Kwa maana hiyo hizi tatu zikitoka hapa zitaenda kwenye distribution board ya jengo lako ulionalo, au kama patakuwa na kifaa kingine kama mota kitatumia MCCB yake peke yake. Unaweza ukatumia MCCB moja kwa ajili ya mota, au MCCB moja kwa ajili ya jengo fulani, au MCCB moja kwa ajili ya lifti. Sasa wewe ndio utakuwa unafanya distribution, mgawanyo wa load kulingana na jengo husika. Kwa maana hiyo hizi zipo nne, tunaita CD, tunaita four way. Four way panel zimefungwa nne. Sasa inategemea na jengo lako, unaweza kufunga sita, nane kulingana na ukubwa wa load zilizopo, ndio huwa tunafunga load hiyo. Sasa na hapa pembeni tuna S bus bar. Hii ndio main S bus bar, bus bar ambayo inapeleka S kwenye distribution. Inaweza kuwa distribution ya kwanza, distribution ya pili S yake hii hapa, distribution ya tatu S yake hapa, distribution ya nne. Kwa maana hiyo huyu anapeleka kwenye distribution board, kwa sababu distribution board ndio final point ya umeme. Final point ya umeme final point ya umeme ni kwenye distribution board. Pale ndio mgawanyo unaanza kufanyika. Vile vile hapa pembeni hapa tuna kifaa kingine ambapo tunaita over voltage SPD, surge protector device. Huwa inafungwa kwa ajili ya kulinda ikitokea nini, over voltage and under voltage. Over voltage ni kiwango cha voltage kupanda, ikitokea kuna radi imepiga au TANESCO kiwango cha voltage kimepanda, huyu ndio ata protect, anaitwa SPD, surge protective device. So haya ndio maelezo mafupi kuhusiana na main panel na inavyokuwa na mgawanyo inapokuwa. Hapa hatufungi RCCB, residual current circuit breaker. Residual current circuit breaker zinafungwa kwenye final point ambapo ni kwenye DB peke yake na sio kwenye main panel. Kwenye main panel tunafunga overcurrent na under voltage protection device. So thank you.
For this discussion, welcome for another discussion